Asante. Ndugu mgeni rasmi, mkurugenzi wa shule, mwenyekiti wa bodi, memba mliopo meza kuu, wazazi wenzangu, watoto wa Agwa, wanafunzi mnaobaki, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Inspector Thubaita, mkuu wa dawati la jinsia na watoto wilaya ya Korogwe. Siko peke yangu, niko na mwenzangu. Nimepewa dakika chache sana, kwa hiyo nitaongea kwa kifupi sana, ila nita highlight at least niguse vitu vingi vingi. Ijumaa tuliongea na watoto wa Good Foundation kuhusiana na swala zima la ukatili dhidi yao. Walielewa kwa sababu baadhi yao walikwenda nyumbani, naamini wazazi mlisimuliwa. Sababu tuliwapa hiyo assignment, waambieni wazazi afande kasema. Kwa hiyo naamini salamu ziliwafikia. Leo nakuja direct kwenu wazazi, nina machache ya kuongea na nyinyi, kikubwa katika swala zima la malezi. Kinachoonekana ukatili mwingi dhidi ya watoto upo kwa sababu wazazi tunalegalega kwenye malezi. Tumejisahau kwa kifupi. Tuko bize kazini, sijui vikoba, ndoni sijui kausha damu, whatever whatever. Kwa hiyo tuko bize sana kuhangaika na maisha kuliko kuangalia watoto wetu. Lakini pia wamama mnafeli, mko bize sana kuconcentrate na wababa kuliko watoto wenu. Mama yuko radhi akibizana na simu ya baba, akiweka dakika 5 ni nyingi sana. Phone book itasomwa kuanzia namba A mpaka Z. Message za siku nzima zitakuwa zimesomwa. Baada ya hapo kinachofuata ni ugomvi. Lakini hiyo nikwambie tu haikusaidii. Huyo baba unayehangaika naye mama yake alishamwangalia wakati akiwa mdogo. Wewe ni wakati wako kumwangalia mwanao. Hamna mtu kumwangalia mwanao isipokuwa ni wewe. Mnawaachia walimu, mnawaachia madada, mnakaza kupiga simu. Dada, watoto wamerudi, wamefanya homework, wamekula. Wewe ukirudi huhangaiki tena. Hujui wamekula, wameshiba, chakula kimepikwa kimeiva, huhangaiki tena. Ushafika huko busy na baba, watoto mnawasahau. Watoto wenu wanabakwa. Watoto wenu wanalawitiwa. Lakini sosi pia haya yote yanaanzia nyumbani. Mna kaka wa kazi, mnakaribisha ndugu. Mtoto wa nani nani yuko nyumbani amekuja kutafuta maisha, mnaweka pale nyumbani. Nitatoa kesi moja. Baba na mama waligombana. Baba akaenda kivyake, mama akaenda kivyake. Watoto wakalelewa na mama mkubwa. Kulikuwa na wa kiume na vya kike. Kale ka kiume kalikuwa kadogo. Kwa mama mkubwa, mama mkubwa alikuwa na kijana wake. Kwa hiyo kijana alikuwa analala na mdogo wake. Kwa alilala naye kweli kweli, sio masiara. Kale katoto sasa hivi kako form 2. Na yule kijana alikuwa anamchezea yuko chuo kikuu. Yule mtoto amefika muda sasa hivi anashindwa hata kusoma. Yaani anafeli mpaka sasa anachanganyikiwa, shida nini? Baadaye alikuja aliongea. Kaka alikuwa ananifanyia 1 2 3 4 5. Kaletwa pale kwetu, tuko na kazi ya kuhangaika naye sasa. Angalau kuongea naye kumfanya asahau ile hali. Kwa hiyo kazi kwenu wazazi, muangalie watoto wenu. Acheni kuwa busy kusahau watoto. Lakini pia dawati lipo pale, ni sehemu ya mazungumzo, sehemu ya maongezi. Msiogope kuja. Msisite kuja. Usiangalie mimi Profesa Bisanda mjukuu wangu amelawitiwa au amebakwa, niogope kuja dawati kwa sababu mimi ni profesa. Angalia pia ule utu wa mtoto aliyeathirika, alafu jiangalie na wewe. Sehemu ile ni asiri, hakuna chochote kitakachotoka nje. Hizi kesi zinaendeshwa kwa usiri mkubwa sana hata mahakamani. Kwa hiyo tunachoomba kwenu ushirikiano kati yenu na sisi watu wa dawati au jeshi la polisi kwa ujumla. Inapotokea tatizo, njoo toa taarifa, tushirikiane swala zima la ushahidi mpaka kesi inapokwenda mahakamani, mpaka hukumu itakapotoka. Hukumu zinatoka na hizi kesi zinaendeshwa kwa haraka haraka sana, hazikai. Kwa hiyo niwatoe hofu, njooni pale, mje, msisite kuja. Nimepewa dakika chache, nina mengi ya kuongea, kinaomba niishie hapo. Karibuni dawati la jinsia pale polisi Korogwe, tupo, mtatukuta wakati wote. Naomba dakika 2 tu mwenzangu awasalimie. Asanteni sana.
Asante sana.
Habari za mchana. Kwa majina naitwa Koplo Teresia. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo tumeipata kwa kukaribishwa mahali hapa. Tulikuwa tumezisahau shule binafsi kwa kuona kwamba wao haya mambo hayawahusu. Tulikuwa tunatembelea zile shule za fagio na dumu la maji, lakini sasa tumeanza kutembelea shule hizi. Tunachoomba ni ushirikiano kwa wazazi, lakini kwa heshima na taadhima naomba nimsimamishe mwalimu Sagrini, Sagrini, Sagrini mahali ulipo, Sagrini mahali alipo. Kama hata kuwepo basi naomba afikishiwe salamu. Ndugu zangu wazazi, huyu ni mwalimu wa dini hapa shuleni. Kipindi cha dini ni Jumanne na Ijumaa. Mwanangu anasoma hapa, mtoto ana daftari, ana kalamu. Mzazi fuatilia kile anachofundishwa mtoto. Watoto hapa wanafundishwa vizuri sana. Naomba niwape ushuhuda mmoja tu. Kuna mtoto alienda kumwambia mama yake kwamba Kule shule kule tunakwenda kujifunza dini jioni, mwalimu anakuja na kisu. Kile kisu anatufundisha namna ya kumchinja mtu na unamchinja mahali gani. Naomba nimpongeze huyo mzazi, alikuwa mzazi mzuri. Alikuja akatupa hiyo taarifa na tukaifanyia kazi. Karibu sana dawati. Leta changamoto yoyote. Tunajali utu wako na tunakuheshimu na tunakuthamini. Ni mahali pa usiri na utasikilizwa kwa umakini na utaweza kusaidiwa. Karibu sana na Mungu awabariki.
Asante sana afande kwa shule nzuri kwa wazazi. Mungu bariki sana. Asante sana afande Subaita. Mungu awabariki sana kwa kazi yenu ambayo mnaendelea kuifanya kwa ajili ya usalama wa watoto wetu. Basi naomba nikaribishe benki ya NMB tawi.